Watoto wa washirika wenu wanafilwa mashuleni, mmejaza tu vitambi makanisani, mnahubiri upako mpya, mwaka wa kuinuliwa. Kumbe shetani kwake ni mwaka wa kugeuza vitoto vyenu viwe vifiraji, viwe vishoga, viwe visagaji. Lakini hayo yote wachungaji na maskofu hamyaoni, bado mmejaza tu mafundisho Roho Mtakatifu, upako mpya, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kishetani. Jinga wewe, kwenda kule, mtume, mchungaji, askofu, unalana na kuambia alafu nakuja kutuweka leo, oh, kikosi kazi, mnajihusisha na siasa. Pumbavu, pumbavu nyingi zikufikia mahali popote ulipo, pumbavu nyingi zikufikia mahali popote ulipo. Kikosi kazi, mnajihusisha na siasa. Siasa ndio inaachisha watu bange, siasa inaachisha watu kujichua, siasa inaachisha watu ushoga. Si imenyamaza kimya, bumba bumba tu, inamung'unya mung'unya tu maneno. No, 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 msituweke hizo level. Ni kutudharau, ni kutudhalilisha, sio level zetu. Wajinga, mwelewi chochote. Mtumishi wa Mungu, yeye ni mlinzi katika mji. Wachungaji mmekuwa maumbwa bubu, hamuongei, hampigi kelele, mmenyamaza. Sio kwamba mjui. Bwana Yesu, mfalme amani, ujumbe huu ukapata kibali machoni pako. E Bwana Mwokozi, nasimama hapa kama mjoli wako, kama mjumbe wako, niwezeshe, nifunike kwa neema yako, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu li hai, amen. Haleluya, mtu wa Mungu, mahala popote unaponifuatilia na kunisikiliza, Mungu akubariki sana. Nikusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakuja na ujumbe huu. Je, wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, mnaona nini juu ya taifa la Bwana? Mnaona nini juu ya taifa la Tanzania? Mnaona nini juu ya dunia? Narudia tena, maaskofu, mitume, wachungaji, manabii, wainjilisti na walimu, mnajiita Wakristo, mnaona nini juu ya taifa la Tanzania? Mnaona nini mbele yenu juu ya taifa la Tanzania? Mnaona nini juu ya ulimwengu, juu ya dunia? Nini mnachokiona mbele yenu? Je, bado mnaona ni miaka ya kutabiri watu baraka? Bado mnaona mbele ya maisha yenu, mbele ya taifa Tanzania ni mwaka wa Mungu wa kubarikiwa? Bado mnaona huu ni mwaka wa kubariki watu, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kupanda viwango vingine, ni mwaka wa kujenga, ni mwaka wa kuona, kuolewa? Wachungaji, maaskofu, kipande kikubwa, nyinyi ndiyo sababu ya ghadhabu ya Mungu itakayoshuka juu ya taifa la Tanzania na kwenda kuangamiza ulimwengu mzima. Wachungaji, maaskofu, mitume, wainjilisti, walimu, mnajiita Wakristo au walimu wa neno la Mungu, maaskofu, nyinyi ndiyo sababu ya ghadhabu ya Mungu itakayoshuka kwenda kuangamiza taifa la Tanzania na dunia yote kwa ujumla. Kwa nasema haya katika Ezekieli sura 3 mstari wa 18, Biblia inasema, tazama nimekuweka kama mlinzi juu ya Yerusalemu. Ngoja tukasome hilo andiko. Ezekieli sura 3 na ule mstari wa 18. Okay, mstari Ezekieli sura 3 mstari wa 17. Biblia inasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa cha Mungu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Narudia tena, Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakapokufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Mitume, wachungaji, maaskofu, kipande kikubwa, kipande kikubwa, mitume, wachungaji, maaskofu, walimu, mnajiita walimu wa neno la Mungu, nyinyi ndiyo sababu ya taifa kuangamizwa katika dhambi. Dunia inayumbayumba, dunia imekaa senda, dunia imekaa senda, dunia imeelemewa upande, dunia inaenda kuangamizwa, dunia inaenda kuangamizwa. Lakini wachungaji, mitume, wainjilisti, maaskofu, nyinyi hamuoni kwamba dunia inaenda kuangamia. Nyinyi mnachoona mbele ni mwaka wa kubarikiwa watu, Ni mwaka wa kubariki watu. Mafundisho yenu, kile mlichokibezi katika mafundisho yenu, bado mnaona ni mwaka wa kutabiriwa, bado mnaona ni mwaka kupokea upako mpya wa kufanikiwa, bado mnaona ni mwaka wa mafanikio, bado mnaona ni mwaka wa kupata upako mpya wa biashara, bado mnaona ni mwaka wa kupata upako mpya, si bado ni mwaka wa kupanda, bado mnaona ni mwaka wa kuhubiri uzao wa kwanza. Niwaambie mitume na manabii, nyinyi ndiyo sababu ya ghadhabu ya Mungu kuipata dunia. Ni sababu, nyinyi ndio sababu ya ghadhabu ya Mungu kuikumba dunia, kuikumba taifa la Tanzania. Biblia inasema katika Yakobo, yeye ajuaye kutenda mema na asitende hayo mema, yeye ajuaye kutenda mema na asitende, kwake mtu huyo ni dhambi. Kwake mtu huyo ni dhambi. Angalia taifa letu la Tanzania lilivyojaa udhalimu, kila pande limejaa udhalimu, lakini wahubiri na wachungaji hamwangalii hayo, hamwangalii hayo, hamwangalii hayo. Angalia ushoga ulivyoikumba dunia, ulivyolikumba taifa la Tanzania. Wengi wenu wahubiri na maaskofu mnaamini kwamba taifa la Tanzania ndio taifa la Mungu, lakini hamwangalii uovu na uchafu ulioivamia taifa la Mungu, ambao mnaamini taifa la Mungu la Tanzania. Hamwangalii uovu ulivyolikumba taifa. Mnaona ni mwaka kubarikiwa, lakini baada yake kumbe ni mwaka ambao watoto zenu, familia zenu wanageuzwa kuwa mashoga, lakini nyinyi bado mnaangalia ni mwaka wa kubarikiwa, lakini kumbe shetani ameshavamia nchi, ameshaivamia nchi, shetani ameshaivamia nchi muda mrefu, wakati nyinyi mko mmebezi kuangalia sadaka na zaka, mmebezi kuangalia kuwatabiria watu, kuwatabiria watu mema, kuwatabiria watu kwamba huu ni mwaka wenu wa kubarikiwa, ni mwaka wenu wa kuinuliwa, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kubarikiwa na Mungu, ni mwaka wa kupandishwa heshima. Kumbe ni mwaka wa kulaniwa, ni mwaka wa ushoga kuitapakaa kila kona, ni mwaka ambao watoto wako walioko shuleni wanaingizwa kwenye ushoga. Wewe bado unaangalia ni mwaka wa Mungu kubariki. Watu wa Mungu, mtumishi wa Mungu yeye ni mlinzi, yeye ni mlinzi katika mji, yeye ni mlinzi katika mji. Achana na polisi, achana na polisi, achana na wanasiasa. Hata kama atakemea ubaya, hata kama atakemea ubaya, hawako serious, wao wanatafuta kula. Ndio maana mitume na manabii kipande kubwa, hata mkiongea dhambi mnaongea kwa namna ya kuonekana tu mliongea, lakini hamuongei kwa lugha inayoeleweka kwamba unaongea kumaanisha kutoka ndani ya moyo, unaongea kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo. Mtumishi wa Mungu, wewe ni mlinzi. Wewe ni mlinzi mara popote unaponisikiza, wewe askofu, wewe mchungaji, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mshirika wa kawaida, wewe ni mwimbaji, wewe ni mlinzi, wewe ni mlinzi, ili mradi umeokoka, wewe ni mlinzi juu ya nyumba ya Mungu, juu ya taifa la Mungu, wewe ni mlinzi. Nchi inahitaji neno kutoka kwako, kama ambavyo dunia ilikuwa inahitaji neno la Mungu. Mungu atamke neno kitu kiwe. Vivyo hivyo Mungu anahitaji mtu wa Mungu utamke neno juu ya ushoga, utamke neno juu ya kuokoa kizazi kijacho, utamke neno juu ya kupinga ushoga. Usiamuru mamlaka zinazokuwa juu kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu, wewe ni mkuu kupita wafalme wanaotawala, wewe ni mkuu kupita polisi, wewe ni mkuu kupita rais wako. Ndio maana nchi inahitaji neno la mtumishi wa Mungu atoe kauli itakayoongoza taifa kuwa salama. Nchi inahitaji neno la kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Neno gani? Sio la kuwatabiria mema, sio kutabiri mema, kupinga ubaya hadharani na kuambia viongozi wazi wazi, acheni uovu 1 2 3, utaenda kuliangamiza taifa. Sio vitu vya kubumbabumba kwa kuogopa kufa. Hapana, no. Ndio maana uliza wachungaji, je, bado nyinyi mnaona katika nchi ya Tanzania ni miaka ya kubariki watu? Bado mnaona ni katika nchi ya Tanzania vitu vya kuhubiri ni Roho Mtakatifu tu na kujaza watu Roho Mtakatifu? Masomo mlionayo nyie, masomo mlionayo nyie yanaendana na wakati tulipo, yanaendana na wakati tulipo, yanaendana na matukio yanayoendelea. Huyo Roho Mtakatifu anayefundisha, anayewafunulia, anasema Roho Mtakatifu ameniongoza hili somo. Huyo Roho Mtakatifu anashindwa kujua habari ya maendeleo ya nchi yalivyofika pabaya. Haujui, haujui. Huyo Roho Mtakatifu ameshindwa kufunulia. Mwakyembe na Catherine wameongea wazi wazi kwa habari ya ushoga ulivyovamia nchi. Wameongea wazi wazi hatari ya wadogo zetu walioko mashuleni, watoto zetu walioko mashuleni, hata watoto wa washirika wako ndo wanaoingia kwenye janga la ushoga. Watoto wa washirika wako, mchungaji, mhubiri yoyote, unaendelea kuhubiri upako mpya, si kujazwa Roho Mtakatifu, panda mbegu, mwaka wa kuinuliwa, wakati nchi imeshavamiwa na ushoga na viongozi wamekaa kimya. Wamekaa kimya kwa sababu huenda mle ndani wana maslahi yao wanaochukua, ndio maana wamekaa kimya. Kitu gani kinatakiwa?
Mtu wa Mungu unahitaji utoe kauli itakayoamrisha viongozi wapinge ushoga pamoja na kushikamana kama watumishi wa Mungu kwamba sisi msimamo wetu kuhusu ushoga tunapinga. Lakini wachungaji, maaskofu, macho yenu yote mbele kwenye sadaka, kujaza vitambi, baada ya kuambia watu ni mwaka wa kulia, ni mwaka wa kutubu mbele za Mungu, ni mwaka wa kukaa tesheni. Taifa limevamiwa na ushoga kila pande. Akina Mwakyembe wameweka hadharani kila kitu. Wameweka hadharani kila kitu. Hata kama Roho Mtakatifu anawafunulia mafunuo, hayo mafunuo hayo masomo yenu hayo mnaita mafunuo hayo ya ujinga, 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 ujinga. Mnahubiri vitu vya kufurahisha watu, mnasema Roho Mtakatifu amenifunulia nije na somo hili. Somo unalofundisha huyo Roho Mtakatifu anayekufunulia, hata kama ameshindwa kukufunulia, lakini akina Mwakyembe, Waziri Mwakyembe pamoja na Catherine wameongea hadharani, wameongea wazi wazi jinsi namna ambavyo nchi na dunia ilivyovamiwa. Taifa la Tanzania ambalo ni taifa lilikuwa linasifiwa kwa maadili mazuri, ni taifa la Mungu tunategemea, limeshaingiliwa vioni huko mashuleni, pande zote watoto zetu wanafundishwa ushoga, lakini wachungaji mmekaa kimya. Kwa sababu nini? Kwa sababu hampo kwa ajili ya kuokoa watu, kwa sababu hampo kwa ajili ya kuokoa watu, hampo kwa ajili ya roho za watu zinazoangamia. Nyinyi wachungaji, maaskofu, mitume, manabii, nyinyi ndo sababu ya ghadhabu ya Mungu kushuka juu ya taifa la Tanzania. Wachungaji, nyinyi ndo sababu, nyinyi ndo sababu, nyinyi ndo sababu ya taifa la Mungu kuangamia. Taifa la Tanzania linaangamia kwa sababu ya wachungaji, maaskofu na mitume na mafundisho yenu ya kipepo mliojaza. Kwa sababu hamna neno linaloendana na wakati, linaloenda kutahadharisha watu katika mazingira hatari. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi wenyewe mpo katika wa msululu wa wanaokokotwa kwenda kuzimu na shetani. Watoto zenu wanafundishwa ushoga, watoto wa washirika wako, watoto wa washirika wako ni vishoga, vinafundishwa ushoga shuleni. Na haya mambo yote yamewekwa hadharani, sio vitu vya kuhitaji Roho Mtakatifu. Akina Mwakyembe wameshaweka hadharani, mikoa yote wameshaweka hadharani, wametaja mpaka taasisi ambayo serikali imesajili, lakini hizi taasisi ni zinajihusisha na ushoga. Lakini bado mtumishi wa Mungu, mhubiri, mwinjilisti, mwalimu wa neno la Mungu, askofu, unaendelea na upako mpya, upako mpya, upako wa kipepo. Nakwambia upako huo ni wa kipepo, upako huo ni wa kipepo. Mmejaza tu mahubiri ya kishenzi ili mjaze umati wa watu mchukue sadaka. Mnaogopa kuongea injili itakayoleta ukombozi juu ya taifa. Injili itakayoleta ukombozi ni injili ya kupinga ubaya kwa wabaya wanaotenda. Ni injili ya kupinga ubaya. Mbaya yote anayetenda ubaya ni kumpinga. Akina Elia walikuwa ni watumishi wa Mungu, maneno yao ndio walikuwa sauti ya mwisho juu ya falme zinazotawala. Lakini wahubiri wa leo, hata mkiona tunaziambia serikali na mamlaka zote, mwache ubaya, mtende mema, mwache ushoga. Alex Tewele alipinga ushoga mpaka sasa na kesi mahakamani. Lakini vihubiri, vichungaji, hamuelewi kinachoendelea, mmekaa tu, hamuelewi mbele wala nyuma, mpo mpo tu. Mnachojali nye ni kuendesha magari ya kifahari, mjaze vitambi, lakini watoto wa washirika wenu wanafilwa mashuleni. Mmejaza tu vitambi makanisani, mnahubiri upako mpya, mwaka wa kuinuliwa. Kumbe shetani kwake ni mwaka wa kugeuza vitoto vyenu viwe vifiraji, viwe vishoga, viwe visagaji. Lakini hayo yote wachungaji na maskofu hamyaoni, bado wamejaza tu mafundisho Roho Mtakatifu, upako mpya, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kishetani. Jinga wewe, kwenda kule, mtume, mchungaji, askofu, unalana na kuambia ghadhabu ya Mungu kuja kuikumba taifa la Tanzania. Sababu namba moja ni wakuu wa dini. Wakuu wa dini, hamna neno, hamna sauti, hamna sauti yenye mamlaka kutoka kwa Mungu, na mnajiita sisi ni mabalozi wa Mungu. Balozi gani wa Mungu? Shetani wewe. Askofu unajiita wewe ni balozi wa Mungu, unajiita wewe ni mtumishi wa Mungu. Shetani mwana wa laana. Ungekuwa balozi wa Mungu, ungewakilisha hasira na ghadhabu ya Mungu juu ya taifa la Tanzania, sio baraka. Mungu abariki Tanzania kwa kazi ipi njema? Mungu abariki taifa la Tanzania kwa kazi ipi njema? Amefurahishwa na nini? Amefurahishwa na nini? Unamtabiria mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kupata cheo. Cheo kimsaidie nini? Ainuliwe, amefanya nini? Amefanya nini? Kwa furaha gani Mungu akubariki? Kwa kazi gani taifa la Tanzania likainuliwe? Kwa jema gani? Tumefanya nini mbele za Mungu? Mungu abariki tu kwa miemko yako mchungaji. Mungu abariki watu kwa miemko yako askofu. Mungu abariki watu kwa miemko yako. Unajiita mwalimu wa neno la Mungu. Shetani tu wewe unafanya kazi ya shetani. Kwa sababu kazi ya Mungu ni kuwanusuru watu wanaopotea katika uangamivu. Ndio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kuwatangazia wabaya waache ubaya. Mtumishi wa Mungu, Mtumishi wa Mungu ni mlinzi, ni mlinzi. Kazi ya mlinzi ni kupiga tarumbeta panapokuwa na hatari. Kazi ya mlinzi ni kuhakikisha usalama hatari inapokuja. Kazi ya mlinzi ni kupiga filimbi kwamba hali ya hatari imeukumba mji. Maana jeshi wote popote mlipo, watu tuishike silaha, silaha begani, twende tukamkabili adui. No, kazi ya mtumishi wa Mungu. Kazi ya mtumishi wa Mungu sio kujaza kitambi na kuchangisha michango. Michango, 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 vikapu 6 7. Watu wamekata tamaa ya wokovu kwa sababu ya ujinga, ujinga mnaohubiri makanisani, kwa sababu ya ujinga, ujinga mnaohubiri. Hata mkialikwa kwenye nafasi, kwenye vyeo, mkialikwa Ikulu, mkialikwa na wakuu wa nchi, na wakuu wa nchi, na wakuu wa mikoa, hamwendi kuzungumza, hamwendi kuzungumza ile haja halisia mitaani ilivyo. Hamwendi kuongea uhalisia. Mnaenda tu kusifia sifia, kuongea tu vitu vya kubumba bumba. Nchi imeingiliwa. Kama mtumishi wa Mungu ilibidi ipigwe tarumbeta, tarumbeta ipigwe popote pale. Ni kupinga ubaya, ni kupinga ubaya. Popote alipo mtumishi wa Mungu ni kupinga ubaya. Mikutano mnaokusanya ingekuwa ni mikutano ya kupangana kwenda kumvamia shetani aliyeingia kwa njia ya ushoga. Aliyeingia kwa njia ya ushoga. Tunapita wapi? Mwanga umeshatokeza, kina Mwakyembe ameshaongea, wameshaweka mwanga pa kupita, wameshamulika, wameweka hadharani. Ni swala gani la kubumbabumba? Swala gani la kubumbabumba? Wachungaji, maaskofu, mitume, swala gani la kubumbabumba? Mambo yote hadharani. Iko mikanisa mingine ambayo iko renyewe kwenye ushoga ipo, lakini michungaji, miaskofu, mivyama inayoitwa vyama vya Umoja wa Pentekoste, si CPCT, si nani, yote imekaa kimya. Lakini naelewa kuna makanisa yanajihusisha na ushoga. Ipo makanisa ambayo viongozi wao wakuu wameshatangaza ushoga na ndoa za jinsia moja wanafungisha, lakini mihubiri inayojiita mihubiri mikubwa bado naendelea kuhubiri Roho Mtakatifu, upako mpya, mwaka wa kubarikiwa, haidili na kuleta neno la ukombozi juu ya taifa kwa ajili ya kupinga ubaya, msimamo juu ya kupinga ubaya. Ghadhabu ya Mungu itakapolikumba taifa, sababu kubwa ni viongozi wa dini. Sababu kubwa ni tunaojiita tumeokoka. Sababu kubwa ni wewe unajiita umeokoka. Ndio maana vijitu vichawi vimejaa makanisani, lakini bado mchungaji upo. Vimbaji vimejaa tu udanga na umalaya na ukahaba, utafikiri havina wazazi. Vimbaji vinaitwa vimbaji vya nyimbo za Injili, lakini vyote vimbaji vina wachungaji, vina wachungaji. Mmeshindwa kuadabisha katika neno la Mungu. Mmeshindwa kuadabisha. Nyinyi ndio sababu ya maadili kumomonyoka katika taifa, ni viongozi wa dini. Wewe ndio mwenye mamlaka kulinda mji. Wewe ndio uliyepewa amri na Mungu kwamba wewe ndiye mlinzi, wewe ndio mlinzi. Mtumishi wa Mungu, wewe ndio mlinzi. Kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini? Ni kutahadharisha taifa linapoingia katika hatari, ni kutoa neno juu ya hatari na uelekeo kama mtumishi wa Mungu, kwamba sisi uelekeo wetu ni huu, hatutapita huku, na wote mnaopita huku tunawaamuru kwa neno la Bwana, rudini, hiyo njia ni hatari. Hao kina nani? Viongozi. Kuamuru viongozi, kuelekeza kwa lugha inayoeleweka, sio lugha ya kumung'unya maneno, lugha inayoeleweka, lugha inayoeleweka, lugha inayoeleweka. Lakini mmejaa ujinga, ujinga, mmejaa ujinga, mmejaa ujinga kutwa tu kwa hamna. Nyinyi mnajihusisha na siasa, nyinyi mnajihusisha, nyinyi mna chuki binafsi, mashetani nyie, wana majoka, malana, mwelewi chochote nyie, mmelaniwa, mmelaniwa, wana walana nyie, wana walana, hamuelewi, hamuelewi chuki ni nini, hamuelewi upendo wa kweli ni nini, hamuelewi chuki ni nini. Ndio maana ushoga umetapakaa, uovu umetapakaa, kanisa lishaingiliwa zamani. Ndio maana mnaunda vyama, uamsho, uamsho, unaenda miezi miwili mitatu, uamsho wenyewe hakuna kwenye kanisa. Kwani kwa sababu unavyovihubiri havipo, vimeshapitwa, viko nje na wakati. Dunia imesharibika. Dunia imesharibika. Wewe mwenyewe una midhambi kede kede, umejaza midhambi miovu, unaleta uamsho kwenye kanisa. Uamsho gani utakaoleta wewe? Uamsho gani utakaoleta wewe? Unabariki watu wabarikiwe kwa kazi gani? Mungu anafurahishwa na nini juu ya taifa la Tanzania? Taifa la Mungu wapi limeshaingiliwa? Limeshaingiliwa na wachungaji, mitume, maaskofu, wachungaji, watumishi wa Mungu wanaojiita watumishi wa Mungu ambao wao wamepewa kuwa walinzi juu ya mji, wamelala usingizi. Wao macho yao wanatazama tu sadaka na zaka. Macho yao wanatazama tu kuwainua watu. Baraka, upako mpya, pokea upako mpya. Mwana wa laana nyie, wana wa laana. Wana wa laana nyie, wana wa laana. Watoto wa shirika wako wanafirwa mashuleni, wao wanahubiri mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kubarikiwa. Naona nyota yako, naenda kurejesha nyota. Hakuna cha nyota mpendwa. Ushoga umevamia kanisa, ushoga umevamia nchi, lakini watumishi wa Mungu wamekaa kimya. Laana zimewafunika, laana zimewaziba masikio.
Hamsikii hata maneno watu tunaongea, hamsikii maneno tunaongea. Tukipinga ubaya, oh, mnajihusisha na siasa. Pumbavu, mjinga, uelewi chochote, uelewi chochote, uelewi chochote, uelewi chochote. Mimi ni mwananchi, mimi ni mtumishi wa Mungu. Lazima niwe na neno linalopita neno la rais. Lazima niwe na neno litakalopita neno la wanasiasa. Mwanasiasa ataongea kwa namna, wataongea kwa namna ya kutafuta ulaji, kwa namna ya kutafuta cheo. Lakini mimi mtumishi wa Mungu siongei kama mwanasiasa, naongea kama mtumishi wa Mungu, naongea kwa lugha inayoeleweka, naongea ubaya kutokana na uhalisia wa athari itakayokupata. Siongei ili nipate cheo, siongei ili niwe na cheo fulani, siongei ili watu wengi wanikubali. Naongea kwa lugha itakayoeleweka. Hatari ya ubaya unaotenda ni kubwa kiasi gani? Hajalishi anayetenda ubaya ni nani. Isaya 56 mstari wa 10. Biblia inasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wote pia wamegeuka upande wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote husema, njoni tutaleta divai, tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo. Sikukuu kila siku, sikukuu kupita kiasi. Nyinyi ndio wachungaji, nyinyi ni maumbwa, sio wachungaji. Nyinyi ni maumbwa, tena maumbwa bubu. Wachungaji nyie ni maumbwa bubu, nyie ni maumbwa bubu, nyie ni maumbwa bubu. Wachungaji, maaskofu, mitume, nyie ni maumbwa bubu. Wakuu wa dini, wakuu wa dini, nyie ni maumbwa bubu, nyie ni maumbwa bubu, nyie ni maumbwa bubu. Kuwatabiria watu ni mwaka wa kubarikiwa, mwaka naona mafanikio, naona baraka za Mungu zinakuja. Hakuna cha baraka za Mungu zinakuja. Unakuja ushoga, umelivamia kanisa, halafu wachungaji bize, naona baraka yako, naona mwaka wako, njoo nikutabirie nyota, njoo tutoe misukule. Pumbavu, mwana wa laana, mwana wa laana. Hakuna cha upako mpya, hamna cha misukule. Misukule ya kwanza ni watoto wa washirika wako. Misukule wa kwanza ni ya washirika uliowajaza hapo, ni misukule namba moja. Ni misukule namba moja hao, ni misukule, ni misukule. Watoto zao wanafirwa mashuleni, watoto zao ni mashoga, ni mabasha. Hawaoni kitu, hawaoni kitu, hawaoni kitu. Eti jana itakuwa kesho itakuwa kama jana. Ni muda wa kubarikiwa tu, baraka, neema juu ya neema. Wana wa majoka nyie, wana wa majoka nyie, wachungaji, wana wa majoka. Ghadhabu ya Mungu itakapolikumba taifa, itakapolikumba taifa, aliye sababu ni wakuu wa dini, ni wakuu wa dini. Nyie ambao Mungu aliwaamini kwa walinzi wa mji. Mtumishi wa Mungu ni mlinzi wa mji, ni mlinzi wa nchi, ni mlinzi wa dunia. Yeye ndo anafanya nchi iwe salama au mji uwe salama. Mtumishi wa Mungu sio wanasiasa, sio mapolisi, sio mapolisi mpendwa, sio wanasiasa, sio wanasiasa. Ndio maana tunawapinga na kuwaona ni mashetani mnavyotuweka sisi kwenye level za wanasiasa, kwa sababu sisi sio level za wanasiasa. Wapumbavu nyie, hamwelewi chochote. Biblia inasema mimi nimekuweka kuwa mlinzi juu ya mji, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya Yerusalemu. Wewe ndio mlinzi juu ya Israeli, wewe ni mlinzi. Mimi mtumishi wa Mungu ni mlinzi, mimi ni mlinzi, mimi ni usalama wa taifa. Mimi mtumishi wa Mungu ni usalama wa taifa. Mimi ndio mlinzi wa mji, sio wanasiasa, sio wanasiasa, sio mapolisi, sio mapolisi. Hapana, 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 hapana. Ndio maana ushoga umetapakaa, lakini wanasiasa wamekaa kimya. Wanasiasa wamekaa kimya, wakiambiwa toeni tamko, toeni tamko, na ngatangata meno. Kwa nini? Sio walinzi, sio walinzi. Wao sio jukumu lao. Jukumu la ulinzi na usalama wa watu kimwili na kiroho ni mtumishi wa Mungu ndiye aliyepewa. Hawa wanasiasa wanapokea tu amri, hawakupewa tu amri. Viongozi hawakusikia neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Wapite wapi? Mtumishi wa Mungu ndio mtoa mwongozo, tuelekee upande huu, tupite hapa, huku ni salama, huku si salama, tupite hapa. Alafu nakuja kutuweka leo, oh, kikosi kazi, mnajihusisha na siasa. Pumbavu, pumbavu nyingi zikufikia mahali popote ulipo, pumbavu nyingi zikufikia mahali popote ulipo. Kikosi kazi, mnajihusisha na siasa. Siasa ndio inaachisha watu bange, siasa inaachisha watu kujichua, siasa inaachisha watu ushoga. Si imenyamaza kimya bumba bumba tu, inamung'unya mung'unya tu maneno. No, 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 msituweke hizo level. Ni kutudharau, ni kutudhalilisha.
Sio level zetu. Wajinga, mwelewi chochote. Mtumishi wa Mungu, yeye ni mlinzi katika mji. Wachungaji mmekuwa maumbwa bubu, hamuongei, hampigi kelele, mmenyamaza. Sio kwamba mjui kipu za Mwakyembe, sio kwamba mjazisikia kwamba nchi imevamiwa na ushoga na serikali, baadhi ya taasisi zimesajiliwa na serikali inazitambua. Sio kwamba wanasiasa hawajasikia hizi klipu, sio kwamba rais haelewi hizi klipu za Mwakyembe, sio kwamba wakuu wa mikoa hawaelewi ripoti ya ushoga katika kila mkoa, sio kwamba hawaelewi, wanaelewa, wamenyamaza. Kwa nini? Kwa sababu wewe mchungaji, wewe askofu, wewe mtumishi wa Mungu umefyata mkia, wewe shehe umefyata mkia, hauna kauli, hauna kauli juu yao, hauna lugha juu yao. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu yeye ndo mlinzi. Kama mlinzi amelala, mji utakuwaje salama? Kama mlinzi amelala, mlinzi anaangalia tu sadaka na zaka, mlinzi anaangalia tu sadaka na zaka, nchi itakuwaje salama? Nchi itakuwaje salama? Haangalia hatari inayokuja, haangalia udhalimu ulivyolikumba taifa. Utakuwaje salama nchi? Nchi itakuwaje salama? Laana ziko juu yako, laana ziko juu yako, mchungaji, askofu, popote unaposikia, mtu yoyote uliyokoka, unajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Hawakemei haya, hawapazi sauti, hawapazi sauti kwa kuogopa, unasingizia. Sio wito wangu. Pumbavu, wito wako nini? Mbona kuabiria walevi usemi huu sio wito wangu? Mbona kuchukua sadaka usemi huu sio wito wangu wa kuchukua sadaka? Kazi ya mtumishi wa Mungu ni mlinzi katika mji, kuhakikisha nchi inakuwa salama, kuhakikisha mji unakuwa salama ni kazi ya mtumishi wa Mungu. Yeremia 6 mstari wa 14. 6 Yeremia mstari wa 14. Tanza mstari wa 13. Yeremia sura 6 mstari wa 13. Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Wakisema amani, wala hapana amani. Wameponya jeraha ya watu wangu juu juu tu. Hao ni wachungaji, makuhani, wanasema amani, amani, ni mwaka wa kubarikiwa. Nchi imevamiwa, nchi madia imevamiwa, watu wanalia. Huoni, huoni kama watu wanalia? Ushoga umetapaka, huoni, huoni, huoni. Unashatu ukiona, umejitahidi, umeona, unasema tuombe. Sio ishu ya kuomba, ni ishu ya kupaza sauti. Yona aliona Ninawi inaenda kuangamizwa, hakuambiwa funga na kuomba, aliambiwa nenda Ninawi, kapaza sauti juu ya taifa, juu ya nchi, kapaza sauti. Ndio kazi ya mtumishi wa Mungu. My dear, my dear, naonea huruma. Nchi itakapoangamizwa, ulimwengu utakapoangamizwa, kwa maana umeshachakaa, umeshaoza, walio sababu ni wachungaji, mitume, maaskofu, manabii. Kwa nini? Kwa sababu ni momba bubu, ni momba bubu, ni walinzi waliolala usingizi. Macho yao wanaangalia tu sadaka na zaka na kuwatabiria watu, hawaangalia hatari iliyoikumba taifa. Tugeuke, tugeuke. Hatuongei haya kwa kujifurahisha, hatuongei haya kwa kujifurahisha, hatuongei haya kwa kujifurahisha. Tunatafuta kuokoa roho ya mtu, tunatafuta kuokoa roho ya mtumishi wa Mungu aliye na imani ya kweli, aliye na roho ya kweli kabisa ya Mungu. Au anajua sio wakati wa kushangaa shangaa, sio wakati wa kulala, sio wakati wa kushabikiana na dini, dini gani sahihi, sio wakati wa kushikamana na dini, ni wakati wa kushikamana na injili ya kweli, ni wakati wa kushikamana na wema na kupinga ubaya, ili nchi itakapoangamizwa usiangamizwe na wewe ndani yake. Neema Kristo iwe pamoja nawe mahali popote unaponifuatia na kunisikiliza. Mungu akujalie kuelewa haya